Esma Platnumz amelazwa hospitali na hii imefahamika baada ya yeye mwenyewe kupost video pamoja na picha zikimuonesha akiwa amelala katika kitanda cha hospitali. Katika posti ya kwanza kwenye Insta story inamuonesha akiwa amelala kitandani, alafu namuona hapa binti yake wa kwanza akiwa amelala naye kitandani. Alafu naona amewekewa hapa drip ya damu. Bila shaka ugonjwa huu ambao umempata ama maradhi ambayo anaugua sasa hivi yamesababisha apate upungufu wa damu na hivyo ameongezewa damu. Haijulikani nini hasa kilichompata mpaka alazwe hivi na kutundukiwa drip ya damu, lakini inaonekana is something serious. Sasa wakati watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimemtokea Esma Platnumz, mumewe Msizwa yeye katika akaunti yake ya Instagram ameweka picha inaonyesha mshumaa unaowaka, alafu akaandika tu akisema binadamu tuwe na huruma, alafu akaweka emoji za kulia. Haijulikani kwa nini kaandika hivyo katika kipindi ambacho mkewe amelazwa hospitali, kwa sababu kwa kawaida yutegemea angeandika ujumbe ambao ungeendana na vibe ya kile kinachoendelea kwamba mkewe anaumwa and lazima uwe na huzuni, lakini huzuni anayo japo ni type tofauti kabisa ya huzuni, kama hivyo ambavyo anaandika ni mafumbo. Sasa comments zina theory, zina mitazamo tofauti na kile ambacho pengine kinaweza kawa ni sababu kwa nini kaandika hivi. Kwa mfano kama huyu anasema Yuda akatoa mimba maskini, kacheka huyu. Labda Esma akatoa mimba ya Msizwa. Naona unamzika kabla hajafa. Huyu anasema vipi, mimba imetolewa au? Alafu huyu anasema una msiba. Huyu anasema mimba imetoka kwani, poleni. Hiyo post ya mshumaa inamaanisha msiba. Da, Esma akatoa mimba au? Kwa hiyo kikweli ungetegemea kuona comments za aina hii, kwa sababu kikweli katika kipindi ambacho mkewe anaumwa alafu yeye anaandika kwa kuweka post yenye mshumaa na vile vile kusema binadamu tuwe na huruma, lakini pia amepost picha nyingine akiwa amesimama tu picha ya kawaida na kuandika Mungu wa binadamu ndio Mungu wa wanyama, akaweka vile vile emoji hizi za kulia. Hasa haijulikani nini ambacho kinaendelea. Na kwa mfano huyu amecomment hapa, mkeo yupo anaumwa, wewe upo club na wadangaji. Huyu amecomment anasema pole sana kwa maumivu makali, maana inauma kuona mkeo wa ndoa anatoa kiumbe chako, tena una ndoa inauma sana. Huyu anasema mkeo yupo hospitali amewekewa drip la damu, wewe upo club umewekewa drip la pombe, bora petimani. Huyu anasema mimba imepotea ghafla, kwa nini unamsaliti Yuda? Kila mmoja kikweli ana haki ya kuhoji hiki ambacho unakisikia zaidi kikiandikwa hapa, kwa sababu katika kipindi hiki ambacho mkewe amelazwa akiwa ametundikiwa drip ya damu, then yeye anaandika ujumbe kama huu, kikweli una washangaza watu. Nini hasa ambacho kinaendelea? Kwa nini ameandika ujumbe kama huu, binadamu tuwe na huruma? Na hii nyingine anasema Mungu wa binadamu ndio Mungu wa wanyama. Ni mafumbo makubwa kweli kweli. Lakini si tumpe pole Esma Platnumz kwa kuugua, kwa sababu mtu kufikia stage ya kuongezewa damu maana yake ni ugonjwa serious, ama alichokipata ni serious sana. Pole sana na wish you a quick recovery.